Nakusubiri, nakusubiri ambao bado nakusubiri.
Baba
Nakwambia Yesu ana uwezo wa kubadilisha kila kitu. Mtaona wanapopatikana.
Baba, Imba Baba,
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
oh Baba, Baba,
Baba, katika jina la Yesu.
Oh, ni wewe, ni wewe Baba, wala hakuna kama wewe.
Jioni ya leo, jioni ya leo nimesimama kwenye viwanja hivi, nimesikiliza neno lako, nimelikubali, nimelikubali. Ninachukua hatua leo hii kuingia kwako Bwana, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha laana, kwenye kitabu cha mikosi, kwenye kitabu cha mauti.
Kwenye kitabu cha laana, kwenye kitabu cha mikosi, kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, cha baraka,
Andika jina langu katika kitabu cha uzima, cha baraka, cha amani, cha furaha, cha mafanikio. Kuanzia leo ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ubadilishe maisha yangu.
dirisha maisha yako.
Ninatamani, ninatamani kuwa mtu wa heshima, kuwa mtu wa amani, kuwa mtu wa mafanikio.
Tamani, ninatamani
Kuanzia leo mikosi ninaikataa kwa jina la Yesu. Laana ninazikataa kwa jina la Yesu. Roho ya kutofanikiwa ninaikataa kwa jina la Yesu. Roho ya umasikini ondoka ndani mwangu. Nimempokea Yesu. Kuanzia leo sikutaki, sikutaki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakupokea Yesu. Unipe roho ya utajiri, ya kuondoka na kuhama kwenye roho ya utumwa, ya umasikini, ya kufanya kazi kwa watu. Leo hii ninakwenda kwenye hatua mpya ya uzima, ya baraka, ya amani, ya ushindi katika jina la Yesu. Weka mkono wako kifuani, naenda kuomba. Funika macho yako. Naomba watumishi wa Mungu tunyoshe mikono kwa ajili ya watu hao. Mungu aingilie kati maisha yao kuanzia leo. Kama wako ambao wazazi wao hawapo, watu wamewadharau, watu wana shida katika nini, Mungu aingilie kati maisha yao yaanze kuwa na mabadiliko. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, jioni ya leo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya vijana hao wa kiume walioamua kuchukua maamuzi magumu katikati ya watu, katikati ya mkusanyiko wa watu wengi, kuonyesha ushahidi na ujasiri wa kwamba jioni ya leo wameamua kuja kwako.
Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa ajili ya watoto hawa ambao wametembea mbele zako siku haya, na Mungu wameamua kuwaleta watoto hawa kwako. Asante Mungu kwa kuwatumia kuwaheshimu wewe. Naachilia nguvu, naachia kuwafunika.
Nami mtumishi wako kwa mamlaka ulionipa nimewatangazia kwamba kwako kuna ushindi, kwamba kwako kuna baraka, kwamba kwako kuna uzima, kwamba kuna mafanikio. Nasimama kinyume na kila roho ya utumwa ndani mwao, kila madhabahu iliyojengwa ndani mwao ya kuwafanya wawe katika hali isiyo sahihi, ninaipinga kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini ondoka, madhabahu ya umaskini ondoka, madhabahu ya magonjwa ondoka, madhabahu ya kukwama ondoka, mikosi ondoka. Ninawahamisha kwa mamlaka ya jina la Yesu kutoka kwenye mazingira ya ibada za sanamu. Kila madhabahu iliyojengwa ndani mwao, haijalishi ni ya mawe, ni ya namna gani, naibomoa kwa jina la Yesu. Naachilia uzima ndani mwao, naachilia afya njema ndani mwao, naachilia roho ya ushindi ndani mwao, naachilia roho ya mafanikio. Kuanzia leo utumwa toka ndani mwao katika jina la Yesu aliye hai. Naachilia uwezo na nguvu za Mungu ndani yako kuanzia leo. Kila mikosi iliyokuwa imesimama mbele yako iondoke. Kila mikwamo iliyokuwa imesimama mbele yako iondoke. Ninaipiga iondoke kwa jina la Yesu. Naachilia roho ya mafanikio kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Mikosi, barana, rana kutoka kwenye ukoo wako iliyokuwa kufuatilia na ipiga na achilia baraka za Mungu ndani mwako. Kuanzia leo uwe na mafanikio katika jina la Yesu. Na achilia mafanikio juu ya kijana huyu, kila mikosi na kila rana na kila vifungo na minyororo ilivyofungiwa ninavivunja. Na achilia nguvu ya ushindi ndani mwako katika jina la Yesu. Na achilia uweza na amani na baraka na ushindi ndani ya kijana huyu. Kila vifungo na minyororo juu yake ninavikataa. Roho ya umasikini, roho ya kukataliwa, ninakupinga. Damu ya Yesu ikufunike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, namsogeza kijana huyu, nguvu ya Roho Mtakatifu imfunike kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai. Naachilia uweza, naachilia nguvu, roho ya kushindwa toka ndani mwake, naachilia uweza na nguvu za Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu. Tupilia mbali kwa jina, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, namkabidhi kijana huyu, amechukua maamuzi magumu mbele za watu, hawezi peke yake. Leo inaachilia roho ya kufanikiwa, milango ya kushindwa hamna mamlaka juu yake, ninawapiga jina la Yesu. Naachilia moto ndani yake katika jina la Yesu. Mumiliki Bwana Yesu, roho ya mafanikio na iachilia juu yake, roho ya kushindwa na ikemea, mikosi na magonjwa toka, hamna mamlaka juu yake katika jina la Yesu. Damu ya Yesu na moto ikufunike mateso na manyanyaso ya shetani ndani yako na yapiga jina la Yesu. Damu ya Yesu ikufunike na ikutakase. Ile mikosi iliyokuwa inakufuatilia, magonjwa na shida na roho ya kukataliwa na ipinga kwa jina la Yesu. Na achilia uwezo wa kufanikiwa na kushinda katika jina la Yesu. Baba, ninabomoa madhabahu zote zilizojengwa juu yao, madhabahu za maashera katika jina la Yesu. Roho za kichawi hazina mamlaka juu yao katika jina la Yesu. Na wafunika na damu ya Yesu. Nikiachilia ulinzi, nikiachilia uweza, nikiachilia mamlaka, nikiachilia roho ya kufanikiwa kuanzia leo. Yesu, ingia ndani mwao, naachilia moto ndani yao, ili wakitembea kila maadui, Bwana Yesu wapiganie dhidi ya kila nguvu, dhidi ya kila utawala, dhidi ya kila mamlaka, jina la Yesu aliye hai.
Mkono wako kuwepo Bwana, nguvu na uwezo wako vikapate kuonekana juu yao. Asante kwa sababu watakuwa watoto wako.
Asante Mungu unayeokoa, asante Mungu unayebadilisha.
Endelea kuwatunza neema katika jina.
Baraka zako ziwe pamoja na watu hao, na wafunika kwa damu ya Yesu. Hebu makutano tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.